Uchawi umekuwa sehemu muhimu ya tamaduni za Kiafrika. Ni imani ambazo zimekuwepo na zitaendelea kuwepo miaka na miaka, vizazi na vizazi. Lakini ulishawahi kujiuliza vifaa vinavyotumika wakati wa kufanya vitendo hivyo huwa vinapatikana wapi? Basi ungana nami kuanzia sasa mpaka pale nitakapotamatisha ili upate kufahamu juu ya soko kubwa zaidi duniani la vifaa vya uchawi. Soko la matunguli la Akodessewa lililopo huko nchini Togo, maeneo ya Afrika Magharibi, linatambulika kama soko kubwa zaidi la uchawi duniani. Eneo hilo ni eneo ambalo watu wanaojishughulisha na shughuli za kichawi wanaweza kupata chochote wanachohitaji kwa ajili ya ibada zao hizo kwa wakati wowote. Kwa mtu ambaye atajiuliza uchawi ni nini, maana fupi na rahisi tunaweza sema ya kwamba uchawi ni mtazamo wa ulimwengu ambao unajumuisha falsafa, dawa, haki na dini ndani yake kwa wakati mmoja. Kanuni yake ya msingi ni kwamba kila kitu ni roho. Dini hii ya kichawi ambayo katika mataifa mengi inaitwa Voodoo iko hai sana leo licha ya karne nyingi za ushawishi wa Wakristo na Waislamu katika ghuba ya Guinea, Nigeria hadi Ghana katika bara la Afrika. Kwa kweli kuna Wakristo na Waislamu wengi leo ambao hawajajitambulisha kama wanatumia msaada wa nguvu za kishirikina, ambao bado wanachanganya dini zao, yani Uislamu na Ukristo, na desturi za Voodoo au ushirikina. Watu wengi wanaoamini katika ndumba mara nyingi hutafuta msaada wa waganga wakati wanapohitaji suluhisho la haraka la tatizo au hirizi ili kuwasaidia kufikia lengo fulani. Na wanapofanya hivyo, mara zote hupewa orodha ya vitu vya kununua na waganga wao. Sasa huko Togo, kwenye soko la ndumba la Akodessewa ndio huwa wanaenda kununua vitu hivi. Akodessewa ni kama moja ya soko ambalo na vifaa vyenye kuvutia zaidi ambavyo mtu pengine angeweza kuvihitaji pindi anapotaka kufanya tambiko. Ukifika katika soko hilo utakaribishwa na meza nyingi za mbao, lundo la vichwa vya wanyama, mikia, macho, ngozi, makucha na viungo vya wanyama mbalimbali. Wafanyabiashara wa bidhaa hizi wanaofanya biashara zao katika soko hilo wana bidhaa zilizokusanywa kutoka katika nchi za Afrika Magharibi, na haijalishi unatafuta nini, ukifika katika soko hilo hukosi kitu. Adesewa kama moja kati ya soko kubwa zaidi la uchawi duniani, ni moja kati ya vivutio vichache vya utalii vinavyopatikana nchini Togo. Soko hilo ni kimbilio la wapiga ramli na sehemu kubwa na watalii wenye uthubutu. Na hilo ndo soko la Adesewa, soko linalosifika kwa bidhaa nyingi zinazohusiana na uchawi. Unaweza niandikia komenti yako hapo chini, na wewe kama ulishawahi kulifahamu hili soko, unalifahamu kwa namna gani? Mimi ni Nasma Mayunga, mpaka wakati mwingine, kwa heri.